Nyumba yake, bali hawakufaulu kukigundua kile chumba cha siri, wala padre, wala mavazi ya kanisa. Kila mmoja wa familia alihojiwa, lakini watoto hawakusema neno lolote. Mwishowe, mtoto mmoja asiye wa familia yao aliogopa, akawaeleza polisi siri yote. Basi Margareta akakamatwa, akafungwa gerezani kwa mashtaka ya kuwaficha mapadre na kushiriki katika ibada ya misa. Alikataa kujieleza kuhusu mashtaka yaliyotolewa dhidi yake akisema, "Sihitaji kuhukumiwa kwa kuwa sikutenda kosa lolote." Alifanya hivyo ili watoto na watumishi wake wasije wakashurutishwa kutoa ushahidi dhidi yake. Adhabu ya kukataa kujieleza baada ya mashtaka rasmi ilikuwa ni ile ya kukanyagwa mpaka kufa. Margareta Clitherow akafariki tarehe 25 ya mwezi Machi mwaka 1586 akiwa thabiti katika imani yake. Kabla ya kuuawa, alipiga magoti akasali. Watu waliokuwepo walishangaa kumuona akiwa na uso wa furaha. Margareta akasali kwa sauti akisema, "Kwa Mungu apewe shukrani, kwa maana yote anayomtumia ameyapokea kwa shukrani. Hastahili kifo chema kama hicho." Watoto wake wawili baadaye walipewa daraja la upadre kule Ufaransa, na binti yake mmoja alijiunga na utawa huko nchini Ubelgiji. Margareta alitajwa kuwa mtakatifu mwaka 1970 kama mojawapo ya wafiadini 40 wa Uingereza. Tafakari. Na yeyote anayewapa kikombe cha maji ya kunywa kwa sababu ninyi ni Wakristo, kwa kweli ninawaambia hatapoteza kamwe thawabu yake. Niliyekuletea historia ya maisha ya Mtakatifu Margareta Clitherow ni mimi mseminaristi Adrian Medard Tumaini wa kituo cha malezi cha Mtakatifu Karoli Lwanga.